Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Bana, ikumbukwe kwamba kuhusiana na usajili wa Walter Bwalya ambaye alitajwa kuja kumrithi ama kuchukua nafasi ya Emmanuel Arnold Okwi, sasa imechukua sura mpya, na mimi natamani kufahamu ni kwa kiasi gani, ni nini na kwa nini pia imeweza kufikia huko. Karibu kupitia Dream Online TV nikufahamisha, hakikisha una subscribe, baada hapo bonyeza alama kengele ili upokee taarifa zote mbalimbali. Ninakukaribisha simu nyingine pia inaitwa Kevin Novati, karibu uweze kufahamu kwa kina. Imeripotiwa kuwa klabu ya Simba imegoma kutoka ama kutoa kiasi cha fedha ambacho Nkana the Red Devils walikitaka ili kumwachia mchezaji wao Walter Bwalya, huku kukiwa na tetesi kwamba huenda Simba wakakwama kuweza kumchukua Bwalya kutokana na kiasi hichi, lakini taarifa za ndani zinasema kwamba Nkana anahitaji kiasi cha shilingi milioni 800 za Kitanzania, jambo ambalo limekuwa ni gumu kuzitoa kutokana na mchezaji huyo, huku akidai kwamba haendani na thamani hiyo. Simba na wenyewe pia wakigoma ama kuonesha undamba kwenye hili. Taarifa za ndani zinasema kwamba Nkana wenyewe walituma ripoti kwamba endapo kama Simba watatoa milioni 800 za Kitanzania basi jambo ambalo limekuwa ni gumu sana kwa Simba, lakini wenyewe Nkana wakionyesha ndio nia yao thabiti ya kuweza kuhitaji pesa hizo, ikionyesha kama hawahitaji mchezaji huo aondoke. Kwa hiyo wanataja kiasi hicho kikubwa kwa maana kwamba wanajua lazima Simba wakwame. Uongozi wa juu wa Simba kupitia ofisa mtendaji wake Clatous Magori umesema kuwa fedha hiyo hawataweza kumsajili Bwalya na badala yake watamsaka mchezaji mwingine ambaye ataenda sawa sambamba na bajeti yao walioipanga. Imeelezwa kuwa Magori amefunguka kwa kusema kuwa Nkana wanadai fedha kubwa tofauti na uwezo wa mchezaji mwenyewe ulivyo, kitu ambacho kinaleta ugumu kumnunua, na sisi tumeshaanza kuhamisha mawazo na kuona kwa kiasi gani. Tetesi za Bwalya kutua Simba zimeanza muda mrefu, lakini mpaka sasa pande zote mbili hazijaelewana juu ya usajili wake, swala likiwa ni mpunga, kwa maana kwamba pesa zilizowekwa mezani pamoja na Simba bajeti yao haiendani na pesa wanaohitaji Nkana, lakini pia Simba wakisema kwamba kigezo kingine si pesa, swala limekuja kuwa ni uwezo wa mchezaji kulinganisha na kiasi kinachohitajika. Kwa hiyo tusubiri kuona endapo kama Walter Bwalya atatua Simba ama ra kutokea pale the Red Devils ya Zambia, kitu ambacho pia kwa wakati mwingine tumekuwa tukitazama kiasi hicho cha wachezaji pesa wanachokitaji na uwezo watakuja kuonesha. Je, wataridhisha kwenda na club? Kumekuwa na baadhi ya wachezaji wengi ambao wamekuja nchini wakiwa na majina makubwa, lakini pia wakisajiliwa kwa pesa nyingi, lakini uwezo wao unakuwa kibwena ama kisoda wanavyosema watoto wa mjini, kwa maana kwamba haulingani na uwezo wa kiasi cha pesa ambacho wameweza kununuliwa nacho. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kisha na subscribe hapo unakuwa ni sehemu ya familia Dream Online TV. Wakati mwema.